Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wapendwa watazamaji ambao mnanitazama katika kipindi hiki, insha Allah taala, leo hii nimekuja kuwaleteeni dua ambayo itamsaidia kila mmoja mwenye kujua Kiarabu na asiyejua Kiarabu. Na hii dua ni dua muhimu sana, kwa sababu ndani ya dua hii kuna watu 14 watukufu, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Ikiwa wewe utapitia kwa hao watu na ukaomba dua yako, basi dua yako itakuwa ni yenye kukubalika. Na jambo hili katika historia lipo. Kuna siku moja alikuja kipofu mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwambia, Bwana Mtume, mimi nina maradhi haya ya upofu, lakini naomba uniombee dua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, baki tu na hali yako jinsi ulivyo, pengine kuna ujira mkubwa sana unaweza kuupata. Lakini bwana akasisitiza. Mtume akamwambia, basi kaswali raka mbili. Ukishamaliza kuswali raka mbili, akampa dua. Ile dua aliyompa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ndani yake ina maneno yafuatayo kwamba nakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka nabii wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Mwenyezi Mungu nirudishie macho yangu. Yule mtu anamaliza kuswali, macho yake amerudi pale pale. Kwa hiyo kuomba dua kupitia watu watukufu, na hasa hawa ambao nakusudia katika dua hii, watu 14 watukufu. Mmoja wapo katika watu 14 ni binti wa Bwana Mtume Muhammad ambaye anaitwa Bibi Fatima Zahra, Zahra Sayyidatu Fatima, ambaye huyu alikuwa ni bibi mmoja mtukufu katika wanawake wanne watukufu duniani. Yeye ni wa kwanza na ndio mwenye kuongoza wanawake wote watukufu ulimwenguni. Yeye ni mwanamke ambaye alikuwa na ibada za kichamungu za kiwalii, alikuwa na nguvu ya kiwalii, alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu kupita kiasi, ni mtu ambaye alikuwa akifanya ibada zake. Alikuwa ni mtu ambaye Bibi Aisha anasema ikifika usiku wa manane, yani kama kuna giza, basi Bibi Fatima akiingia pale tulipokuwa tunakaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, panatoka nuru katika paji lake la uso kiasi ambacho kwamba hata kama utakuwa umedondosha sindano, inaweza sindano ikaonekana katika ile hali ambayo ilikuwepo. Kwa hivyo huyu bibi alikuwa ni mtukufu sana, na ndio katika watu 14. Sikwambii huyo peke yake, bali yuko mtu ambaye ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa ni sahaba Bwana Mtume, na alikuwa na maajabu na karama kubwa sana. Na mambo yote ya kiwalii huwa anaenda kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Hata katika twarika zote uwalii unaenda unaishia kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, unapanda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika silsila za kiwalii huwezi ukamkosa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Kwa hiyo hiyo dua ni ya watu 14 watukufu. Dua hiyo nimeona nirahisishe kwa kuiandika kwa lugha ya Kiswahili. Asiyeweza Kiarabu basi asome kwa lugha ya Kiswahili hiyo dua aweze kuitumia katika maisha yake. Hiyo dua, kama una shida yoyote ya kazi, huna kazi, ukisoma hiyo dua utapata kazi kwa haraka sana. Kama una shida maisha yako yamekuwa ni magumu, ukitumia dua hiyo utaona mafanikio makubwa sana. Kama una maradhi, ukitumia tawasuli hiyo utaona maajabu makubwa sana. Kama una shida ya aina yoyote iliyokutatiza, shida yote ngumu, shida ya riziki, shida ya maadui, shida ya aina yoyote, shida aina yoyote, yani mtaona maajabu. Hiyo ni dua, ni ya maajabu sana, ni ya maajabu sana, na majibu yake ni haraka sana. Nakupa siri moja. Unajua sisi hapa tunafanya dua na watu wengi wanafanya dua, lakini sisi waombaji wote ulimwenguni tuliokuwepo tuna mapungufu yetu na tuna mazito ambayo tumeyafanya, lakini kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia, amewatakasa. Yani wale watu ukiomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa wale watu, yani watu ambao hawajawahi kufanya madhambi. Hao ni watu maalum ambao hawajawahi kufanya madhambi, ni mawalii wakubwa wa Mwenyezi Mungu kuliko mawalii wote unaowafahamu wewe. Usije ukawalinganisha hao na masharifu au mawalii wengine ambao unawafahamu wewe. Hapana, ni mawalii wakubwa. Hakuna mawalii uliwahi kuwasikia wewe wanaweza kuwazidi hao mawalii 14. Hao ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, ni masharifu wakubwa sana, ni masharifu. Yani masharifu wote ambao umeshawahi kuwasikia wewe ulimwenguni, hao wote weka pembeni. Hawa ndio kiongozi, hawa ndio viongozi wa masharifu wote, ndio mababu zao.
Yani wale masharifu ambao tunawaona sasa hivi duniani, kuna nazungumzia sharifu wale wa kuzaliwa, so sharifu kwa jina, mtoto tukazaliwa napewa sharifu, hapana. Sharifu yule mwenye damu ya Mtume Muhammad, mwenye ukoo ambao unaenda hadi kwa Mtume Muhammad. Hao masharifu wote mnaona duniani, hawa ndio mababu zao, na huyo Fatima ndio bibi zao. Sasa hao ndio ambao wa sisi kurudi kwao na kutaka dua kutoka kwao kabla watu wengine wote. Hawa ni watu watukufu sana kuliko watu wengine. Ahlul Bait alayhimus salam, watukufu masharifu 14. Dua hiyo ya masharifu 14 na watu watukufu 14 ipo inshallah taala. Utanitafuta katika namba zangu hizo uweze kuipata, na nimeandika kwa lugha ya Kiswahili ili wasiojua lugha ya Kiarabu wapitie lugha ya Kiswahili ili wasome dua hiyo. Na hiyo dua inasoma siku ya Jumanne baada ya swala magharibi na Isha. Unasoma dua hiyo siku ya Jumanne. Kwa hiyo utasoma Jumanne hii, utasoma Jumanne nyingine, Jumanne tatu. Ndani ya Jumanne tatu lolote unaloliomba litakuwa limeshapata majibu biidhnillah. Na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Namba zangu ziko hapo 0688 35 81 73, 0658 31 79 74. Zote hizo zinapatikana WhatsApp, na ukinipigia moja kwa moja unaweza ukanipata. Wassalamu alaikum. Kitabu hiko kipo, mwenye kuhitaji inshallah tuweze kuwasiliana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.